Huyo. We, show them, show them, show them Thomas Kitonga, show them, show them, show them mama. Show them, show them, show them, show them, show them. E, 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 ameinuka. E, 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 this is magic. E, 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 E. Oh my God, oh my God, I'm speechless. This is magic. Tanzanian talent. Eh, eh. Hata Ronaldinho mwenyewe anasubiri. Ehe. Kwani si tumuingize kwenye timu ya taifa huyu? Huyo. We, show them, show them, show them Thomas Kitonga, show them, show them, show them mama. Show them, show them, show them, show them, show them. E, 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 ameinuka. E, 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 this is magic. E, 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 E. Oh my God, oh my God, I'm speechless. This is magic. Tanzanian talent. Eh, eh. Hata Ronaldinho mwenyewe anasubiri. Ehe. Kwani si tumuingize kwenye timu ya taifa huyu? Huyo. We, show them, show them, show them Thomas Kitonga, show them, show them, show them mama. Show them, show them, show them, show them, show them. E, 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 ameinuka. E, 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 this is magic. E, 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 E. Oh my God, oh my God, I'm speechless. This is magic. Tanzanian talent. Eh, eh. Hata Ronaldinho mwenyewe anasubiri. Ehe. Kwani si tumuingize kwenye timu ya taifa huyu?
In my direction.
Nadhani kupata collab ya mwanzo kabisa.
Such a blessing, yeah.
ANGELLA.
Listen to the whispers of the fallen leaves and look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day.
Nadhani kupata collab ya mwanzo kabisa.
ANGELLA.
Another autumn day, oh summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of moon. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing to give. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted.
Kolabo kwa haraka haraka tukifikiria Harmonize akitaka kolabo basi atatafuta msanii mwenzake mkubwa, msanii mkubwa labda zaidi yake au watu Kwenda mbele kimataifa sasa, lakini naona umeweza kutumia platform yako ya mtandao wa kijamii wa Instagram tu kumpata msanii ambaye ni chipukizi, tunaelewa bado hajafika sehemu ambayo labda hata Watanzania wengi wakamfahamu. Nataka kufahamu hii courage ya kutaka kufanya hivi imetoka wapi? Idea labda ulifikiria nini hasa ukaamua kufanya collab na msanii chipukizi?
Kiukweli sikupanga kwamba nifanye collab na msanii chipukizi, na I was just confused kwa sababu wimbo nimetengeneza, lakini kile nikisikia, yani kuna part nazisikia naona kabisa kwamba da, kiimba msanii wa kike hapa itameza. So niko na wazo, of course mimi na urafiki na wasanii wa kike wengi sana Tanzania, lakini hata nje akina Emelade, sio akina Tiwa, sio akina nani nani, sio ma Uganda akina Spice Diana, sio akina Shiba, hapa ndani sio akina Nandy, sio akina Ruby, akina Maua Sama nishafanya naye nyimbo, Nandy nimefanya naye, akina Rina, umeona. Wasanii wengi nafahamiana nao na wote ni mimi ni shabiki yao mkubwa, akina Mimi Mars, umeona. Mimi Mars kasha kushiriki katika video yangu, so which is tuna communicate. Umeona? So ndoto yangu haikuwa kufanya collaboration na msanii mchanga, kwa sababu nilikuwa yani ukisema kwamba lengo lako kufanya na msanii mchanga na mama umemuona wapi? So nilipo post vile kuna mtu akanitag nitumie video WhatsApp. Mimi mara nyingi sana huwa nasomaga sana WhatsApp video, nafungua afu naangalia. Nilipoona video akanaimba anaimba wimbo wa Aslay nadhani. Nikavutia namna anavyoimba, anavyonata, sauti yake anaweza kupanda. Yani unajua kuna mtu anaweza akafanya cover afu akawa na kucorrect kuna baadhi ya sehemu ulioimba. Yani kwamba hapa ungebonya hivi ingekuwa ni hatari, umeona? Hiyo ndo cover. Ndo maana halisi ya cover. So nikaipost ile video, nikaona nilipost mwanzo wakati napost kiukweli nilivutia jinsi anavyoimba, lakini nilipost kuona kwamba yo bwana mnamuonaje huyu? Sasa nilipopost kuna mtu akatag account yake. Nilipoingia kwenye account yake ya Instagram na nikapitia like jinsi anavyoimba, umeona nyimbo za watu cover, lakini mnaona anaimba mitaani, umeona anaimba live mitaani hivi, kuna keyboard hivi, jamaa anampiga keyboard anaimba, nikaona ah, huyu dada ana kitu huyu. Lakini pia nikakutana na hilo, nikagundua kwamba tatizo la miguu, umeona. So mimi nikasema kabisa kwamba before I became Harmonize, kabla sija Harmonize, I was nobody. Hamna mtu ambaye alikuwa ananijua. Nilikuwa na matatizo yangu mengine mengi tu ambayo yenda hamkubahatika kuyaona, labda yalikuwa ni makubwa zaidi, lakini nikaweza kuwa hapa nilipo kwa uwezo wa Mungu na mapenzi ya watu, lakini pia nilisaidiwa pia, umeona. So nikaona kabisa kwamba huwa na matatizo ya miguu, lakini ina maana mimi nikisema nisikione kipaji chake kwa jicho la tatu kwa sababu ana matatizo ya miguu, like kwangu mimi it doesn't sound good, yani haipo sawa, naona kama sio, yani sio binadamu. So nikaona kabisa nikamshirikisha bosi Jembe, nikaona kuna dada anajua kuimba sana, afu wimbo wangu mimi nataka mwanamke, tatizo lake la miguu tunafanyaje? Akasema tatizo mbona tunapona, tatizo mbona tunapona. Alafu akasema afu mwenyewe ana confidence, mbona yuko fresh, ana post kwenye mitandao ya kijamii, yani anajiamini kwamba mimi na kipaji lakini na haya matatizo. Kama tatizo linawezekana kabisa, likishindikana hapa basi hata India inawezekana. Wewe muite tufanye naye nyimbo. Kama kweli umependa jinsi ninavyoimba, muite tufanye naye nyimbo, shughuli ishe. Masuala ya kutibiwa atatibiwa. Umeona? Na Watanzania hawezi kushindwa kumsupport eti kisa na matatizo ya miguu. Yaani ukiona mtu atashindwa kumsupport, atashindwa kufocus na kuangalia kipaji chake eti kisa na matatizo ya miguu, basi atakuwa anakosoa kazi ya Mungu. Ushaelewa? So aliponiambia hivyo Boss Jembe kikweli alinipa knowledge, lakini pia nikashirikisha mameneja zangu wengine, kina Mjerumani Beauty Mchopa, akaniambia yo, kama unapenda unavyoimba sio tunakubali na kipaji. Fanya naye ngoma. Wewe sijui kufanya naye ngoma itamfungulia milango gani. Hivi kesho na kesho kutwa wewe ukifanya naye ngoma afu akaonekana akapata watu lesi, hata lesi usipomsign, lakini akipata hata watu akaona kabisa, unajua kuna NGOs watamuona, umeona, kuna makampuni ambayo wanashughulika na mambo ya matibabu watamuona kirahisi, watamtibu. Akichukua picha yake ya zamani akiona hivi, akiangalia na atakapokuwa at the time, atamshukuru Mungu, atakapomshukuru Mungu anazidi kupata baraka zaidi. Kwa hiyo let's do it.
Listen to the whispers of the fallen leaves and look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted.
Day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing to give. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted.
Usisahau kusubscribe,